Tumeona kwamba Wakenya wamelishabikia sana swala la jamaa mmoja kule Marekani, George Floyd, ambaye aliuawa mikononi mwa polisi, lakini hizi kesi zetu zimekuwa ni nyingi na hakuna mtu ambaye amezungumzia mbali na IPOA tu kutoa ripoti ile. Pengine jukumu la kuhakikisha kwamba polisi wanafanya kazi yao ipaswavyo ni kweli ni la IPOA, lakini je, Mkenya anahusika popote kwenye kuhakikisha kwamba polisi anatekeleza jukumu lake?
Kwanza, polisi ni shirika moja lililo tiliwa maanani sana na hii katiba mpya ya Kenya.
Naam.
Polisi inafanyiwa oversight na IPOA, Independent Police Oversight Authority, National Police Service Commission, na katika shirika la polisi Inspector General mwenyewe na hii kitu inaitwa Internal Affairs Unit.
Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hivyo umeona kuna karibu shirika nne zinazoangalia maneno ya polisi kando na civil society kama sisi.
Mhm. Ndio.
Na utaona kuwa katika hii miaka mingi tangu 2011 baada ya katiba mpya, pesa nyingi sana zimeingia katika hii kitu inaitwa police reform, na ripoti nyingi zimefanywa.
Ndio. Mhm.
Kuna ripoti ile ilikuwa ya Waki Commission ya post election violence.
Ndio. Mhm.
Kulikuwa na ile ripoti ya jaji anaitwa Philip Randley on police reforms, na ile ripoti ya Philip Alston ya extrajudicial killings.
Naam. Ndio.
Na katika hizi ripoti zote ilisema kuwa lazima polisi wakuwe accountable na professional.
Mhm.
Hivi majuzi tumeona kuwa kama sasa Oktoba 2019, unaona kuwa National Police Service Commission mara ya kwanza iliamua kusamehe polisi 300 waliokuwa wamepatikana kuwa na makosa katika ile process ilikuwa inaitwa police vetting.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Ikaamua tu kuwasamehe na wakarudi katika streets.
Ndio.
Na kama unaweza kumbuka vizuri, tangu mwaka wa 2019 ilikuwa mwaka wenye polisi walipatikana wakifanya vitu mingi zilizokuwa criminal.
Mhm. Naam.
Walikuwa wanapatikana kwa robberies, wanapatikana kwa kidnapping na vitu kama hizo.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona ni kama tumeanza kutilia maanani maneno ya individual responsibility, maneno ya mtu akikiuka sheria apelekwi kotini, hastakiwi, afanyiwi uchunguzi.
Ndio. Naam.
Na polisi, kazi ya polisi ni kazi serious, ni kazi inayoguzana na maisha ya watu, inayoguzana na maneno ya sheria.
Ndio.
Kwa hivyo polisi anatakana kuwa mtu mwenye anatia maanani na sheria, anayofuata sheria kabisa kikamilifu.
Okay. Naam. Na kwa maoni yako nadhani IPOA inafanya kazi ipasavyo kuhakikisha kwamba hawa polisi ambao wanahusika katika mauaji haya wanashtakiwa na kuweza wale waliouawa kupata haki yao?
Yeah. IPOA inafanya kazi, lakini hebu fikiria kama serikali ilivyowekelea curfew, iliweka orodha ya mashirika zinazoweza kuoperate
Ndio. Ndio.
during hiyo time ya curfew.
Naam.
Hawakuweka IPOA, hawakuweka Kenya National Commission on Human Rights, hawakuweka mashirika kama zetu.
Ndio.
Kwa hivyo pia unaona watu wa IPOA hawako kwa ground.
Naam.
Kazi yao ni ku kama tunavyosema ku play catch up.
Ndio.
Alafu hizi kesi zimekuwa mingi sana. Hata vile wanavyosema kulikuwa na kesi 15 za killings.
Mhm. Ndio.
Sisi kwa hii sekta yetu tunajua hizo killings ni mingi kushinda hiyo.
Okay.
Kuna tu wale watu wenye hawangeweza kufikia hiyo IPOA.
Mhm.
Yeah.
Are we really safe as Kenyans? Tukizungumzia kuhusu maswala ya idara ya polisi ndio inahusika pakubwa kuhakikisha kwamba Wakenya wapo salama, lakini wao ndio wanahusika pia kuweza kuchukua maisha ya Wakenya. Are we really safe?
We are not safe. Kumbuka kuwa April 2nd president wetu mwenyewe aliomba msamaha akisema kuwa polisi kweli wametumia nguvu mingi kufanya hii maneno ya curfew na maneno ya ku enforce rules za COVID-19.
Mhm. Ndio. Naam. Ndio.
Lakini apology haisaidii mtu anayeuguza maumivu ama aliyekufa.
Mhm.
Kwa hivyo tunataka serikali itoke kabisa kwa nguvu na iambie polisi wafanye kazi inavyotakikana.
Naam.
Na chini ya hii maneno yote kila mtu anajua kuwa ukipatikana bila mask
Mhm.
Lazima utoe pesa. Ukishikwa lazima utoe pesa. Kwa hivyo kuna pesa mingi sana, hii kitu inaitwa extortion inafanyika katikati ya hii maneno yote.
Naam.
Sasa ni wale watu na ukiangalia maeneo pale watu wameuliwa ni urban poor areas ama very far flung areas.
Ndio.
Unaangalia mbona watu hawaumizwi Kilimani, mbona watu hawaumizwi Karen, lakini watu wanaumizwa Mathare, Kariobangi
Naam. Ndio. Naam.
na maeneo kama haya.
Naam.
Yeah.
Amezungumza jana msemaji wa polisi Charles Owino akisema kwamba kama kana kwamba alikuwa anawatetea polisi, maanake anasema they are young and drunk na power. Pengine kauli kama hii kutoka kwa msemaji wa polisi inaashiria nini na inaambia nini Wakenya?
Hiyo inatoa signal mbaya sana.
Ndio.
Inasema kuwa hawa watu wanavyopelekwa kiganjo kufanya masomo ya polisi ni kama hiyo mafunzo haingii kwa kichwa yao.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Polisi ni watu kama sisi, lakini kazi yao ni kazi sensitive.
Ndio.
Ni kama hata nakumbuka akitumia example kama ya rubani, lakini rubani wanafanya kazi yao vizuri sana.
Ndio.
Ni mara ngapi unasikianga ndege imeanguka?
Mara chache sana.
Mara chache sana. Lakini polisi vile inavyojulikana Kenya, polisi wanaumiza watu kila mahali. Hata kuna watu wanaogopa kwenda kwa polisi kutafuta usaidizi kwa ajili ya hiyo reputation ya kuumizwa na kuchapwa na saa zingine hata kuuliwa.
Ndio. Naam. Na Bwana Kiprono, tukizungumzia kuhusu masuala ya extrajudicial killings, mwaka jana mwezi Julai ilitoa ripoti pia Human Rights Watch ikisema kwamba takriban Wakenya hasa wanaume na vijana hapa Nairobi peke yake kwenye low income areas kama ulivyozitaja, mitaa ya mabanda, Wakenya 21 walikuwa pia wameuawa mikononi mwa polisi wakisemekana kwamba ni wahalifu. Je, tukizungumzia kuwa Wakenya 15 wameuawa wakati wa makataa haya ama curfew, ni kwamba pia wale waliouawa wakati ule waliuawa na polisi na hawakuwa criminals?
Criminal ni mtu aliyepitishwa katika process ya kotini.
Ndio.
Polisi wako na nguvu saa zingine ya kutumia force ama kutumia lethal force
Naam.
kusimamisha crimes.
Ndio.
Lakini ukiangalia Kenya, the pattern is saa zingine mtu anachukuliwa na polisi haonekani tena, ama mtu anauliwa alafu unasikia baadaye kuwa ati kulikuwa na exchange of firearms.
Ndio. Yes.
Lakini vile tuliona hata katika kesi ya kijana mmoja pale, sikumbuki pale ilikuwa vizuri, lakini ilisemekana kuwa kulikuwa na shootout, lakini mtu alitoa video kuonyesha kuwa huyu mtu alikujiwa akachukuliwa, alafu baadaye akapatikana ameuliwa.
Naam. No, okay.
Lazima kila mtu anayeshukiwa ama anayeshtakiwa na any crime, uhalifu, lazima apelekwe kotini na mahakama iamue kuwa huyo mtu hatakani kuwa kwa society,
Yes. Ndio. Naam.
afungwe ama hata apatiwe hiyo kitu inaitwa death sentence.
Okay.
Lakini tunaona kuwa watu wanachukuliwa na wanapotea ama wanachukuliwa miili zinapatikana kule Tsavo na maneno kama hayo.
Ndio.
Hii ni ukiuko wa haki. Katika katiba yetu lazima kila mtu akuwe na fair administration of justice, lazima kila mtu akuwe na due process.
Okay. Okay.
Sasa polisi wakiwa the judge, jury na executioner, inamaanisha kuwa watu wengi hapo katikati wataumia.
Yes. Naam.
Na tunasemanga kuwa afadhali watu wahalifu 100 waachiliwe kushinda mtu mmoja innocent aumizwe ama udhulumiwe ama afungwe ama auliwe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unadhani pengine ni kitu gani ambacho kinastahili kufanywa kuhakikisha kwamba masuala ya extrajudicial killing pamoja na police brutality yanakamilishwa na kupotea kabisa hapa nchini Kenya?
Kitu moja nimefurahi kuwa sasa Wakenya wameanza kuona kufuatia ile kesi la Amerika ya George Floyd na hizi zingine kama huyu mzee alikuwa anaitwa Vitali aliuliwa juzi.
Ndio. Naam. Naam.
Wameanza kuona kuwa kuna pattern ya watu kuumizwa.
Ndio.
Sasa wanatakana kuambia serikali na serikali inatakana kufanya hivi.
Ndio.
First of all wafuate katiba. Katiba inasema mtu yote anayeshukiwa Ashikwe apelekwe kotini.
Ndio.
Na hata ukiangalia katika kazi ya serikali, Article 21 ya constitution inasema the government must fulfill human rights, promote, fulfill and things like that.
Ndio.
Hapa tunaona kuwa ni kama the government is doing the opposite.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa sawa ndugu Kiprono, nashukuru sana kuweza kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Tutakuwa tuna